Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze kuzungumzia tatizo la upotevu wa maji. Mheshimiwa Naibu Spika, tatizo hili limekuwa sugu tangu nimeingia katika bunge hili mwaka 2010. Tunazungumzia changamoto ya upotevu wa maji kwenye mamlaka zetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nitoe mfano. Kwenye mamlaka 23, mamlaka 21 bado zina changamoto ya upotevu wa maji kupita kiasi. Kwa miaka miwili tu, kwa mfano, mwaka wa fedha wa 2019 2020, kutokana na upotevu wa maji serikali imepata hasara ya bilioni 177. Mwaka 2018 na 19, kutokana na tatizo hili la upotevu wa maji serikali ilipata hasara ya bilioni 155. Sasa kwenye miaka miwili tumepoteza bilioni 332 ambazo, waheshimiwa wabunge, tutafakari ingetengeneza miradi mingapi katika majimbo yetu au tungechimba visima vingapi katika majimbo yetu na kumuondoa mwanamke ndoo kichwani. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine, tunapoyasema haya tunataka tatizo hili liishe. Na tunajuaje kuna upotevu wa maji? Ni baada ya kukokotoa maji yanayozalishwa na yanayomfikia mteja. Tatizo hili ni sugu. Kwa nini tunakubali kupoteza pesa za walipa kodi kwa uzembe, kwa kutokuwa na ufanisi wa kuhakikisha miundombinu ya maji inakuwa salama na kuziba mianya ya watu kujiunganishia maji kiholela? Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, wakati haya yanaendelea, kwa mujibu wa kanuni ya 6 ya mwaka 2013 ya usambazaji maji, serikali inapaswa kupeleka ruzuku kwenye mamlaka ambazo zimefuzu, ziko daraja A, B na C. Kwa mwaka 2019 serikali imeshindwa kupeleka bilioni 856 katika mamlaka 10. Sasa hizi mamlaka zitawezaje kujiendesha? Zinatakiwa zijiendeshe, zinatakiwa ziendelee na ukarabati wa miundombinu ya maji. Na hizi halmashauri ikiwepo na kwako Mbeya, Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa haya mambo hatuwezi kuyavumilia. Hivi kweli huku tunashindwa kuminya, huku tunashindwa kuhakikisha tunatengeneza miundombinu ya maji mizuri, huku hatupeleki pesa kwenye mamlaka ziweze kujiendesha na kukarabati hii miundombinu ya maji, halafu tunataka kumtua ndoo mwanamke kichwani kwa miujiza, kwa mambo haya. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa na tatizo la kutokusanya madeni kwenye mamlaka ya maji. Bilioni 148 ziko nje, lakini mbaya zaidi serikali inadaiwa bilioni 64 katika mamlaka zake. Lipeni madeni ili hii wizara iweze kuweka mipango yake mbalimbali. Lakini pia madeni mengine bilioni 83 ni kwenye viwanda na wateja wa kawaida. Tuna changamoto nyingi za miundombinu, tuna changamoto za kuhakikisha tunamaliza miradi kwa wakati, lakini bado wizara hii imekuwa na changamoto kubwa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine, serikali kutolipa wakandarasi kwa wakati na kufanya riba ziongezeke. Kwa mfano, kuna ujenzi wa jengo la wizara ambalo linagharimu bilioni 44, lakini wameacha kulipa kwa wakati, riba imetoka kuanzia milioni 99 mpaka bilioni 4.9. Hizi pesa mngekuwa mnalipa kwa wakati zingeenda kutengeneza miradi mingine. Lakini mradi wa Ruvu Chini, ujenzi wa mtambo wa kusambaza maji, mradi wa Ruvu Chini ambao serikali inadaiwa bilioni 17 na Mchina, wameshindwa kulipa, riba ni bilioni 3.9. Hivi kama mngelipa kwa wakati, hizi pesa zingine zingeenda kukamilisha miradi mingine. Kwa mfano, kuna mradi wa Dar es Salaam, miradi 6, Dar, Moshi na Arusha, imeshindwa kuendelea kwa miaka mitatu mfululizo kwa sababu tu serikali imeshindwa kupeleka bilioni 2.
Na huo mradi mpaka sasa hivi wamelipa bilioni 16. Mradi una gharama ya bilioni 18. Mnalipa riba huku kwa uzembe wa kutokupeleka pesa kwa wakati, mnaacha miradi mingine ambayo inatakiwa ikamilike kwa wakati inashindwa kukamilika. Mheshimiwa Naibu Spika, haya mambo ndio yanafanya wizara hii ishindwe kutimiza wajibu wake na kuhakikisha mwanamke anatuliwa ndoo kichwani. Lakini waheshimiwa wabunge, hebu tujiulize hizi tathmini ambazo tunapewa kwamba upatikanaji maji vijijini maybe ni 70% na nilikuwa nimepitia ripoti EWURA inasema Mkuranga, Kisarawe, Chalinze upatikanaji wa maji ni 96%, lakini CAG ameenda kuchunguza upatikanaji wa maji ni 53%. Kwa hiyo takwimu tunazopewa na wizara na changamoto ya kutokamilika miradi na upotevu wa maji, inawezekana kabisa upatikanaji wa maji katika nchi yetu haufiki hata 50%. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, haya ni mambo ya msingi sana. Sasa moja ya miradi iliyokaa muda mrefu ni pamoja na mradi wa maji wa Bunda unaotoka Ziwa Victoria. Biashara ya chujio tumeisikia sana. Biashara ya usambazaji wa mabomba kwenye kata 7 tumezisikia sana. Sasa tunataka kata 14 za mji wa Bunda zipate maji. Hilo ndio nilikuwa nimetaka Mheshimiwa Naibu Spika kulisisitiza.
Asante sana.
Zibeni mianya ya upotevu maji, pesa zinapotea.
Asante sana.
Sasa we unasema wakikuzingua utawazingua, na sisi wabunge humu ukituzingua maji hayatoki katika maeneo yetu, na sisi tutakuzingua kabla rais hajakuzingua. Asante sana.
Haya.